Ya mapenzi yanawahusu, inawahusu.
Mm.
Toke from nowhere mpaka kwangu, oh mama umeolewa na kijana mdogo vipi? Sio mwanafunzi yule.
Mm.
Ameshamaliza, yule kamaliza, kasoma shule ya msingi, kasoma sekondari.
Mm. Mm.
Ehe, bahati mbaya akubahatika kujiunga na elimu ya juu.
Mm.
Kwa hiyo yupo, ameshaanza mwenyewe maisha yake, yupo, sio mwanafunzi. Miaka 20 nayo sio mwanafunzi, hajabakwa.
Mm.
Watoto yeye, kama yeye watoto lazima wapatikane.
Mm.
So umenielewa eh?
Mm.
Watoto yeye mimi nitamruhusu.
Mm.
Kiukweli kabisa kabisa, mimi labda naweza nikasema nimepoteza uwezo wa kuzaa.
Mm. Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Ehe, nimepoteza uwezo wa kuzaa na mimi pia nina akili.
Mm. Mm.
Ehe, itakapofikia huo muda nitamwambia sasa, mume wangu, naomba toka, kama kuchepuka chepuka, kama nikutafutie mke ili tuwe wawili tafuta, ili apate watoto angalau wawili watatu, basi na yeye aitwe baba.
Mm. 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 Angalau wawili watatu.
Na yani haliwahusu jambo langu, wahusu jambo langu la kumpenda mtoto.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mzima bibi yetu hapa kuweza kuishi na mtoto mdogo, mtoto wa miaka 21. Sio kwamba mtoto mdogo kihivyo, kuishi kihivyo ambavyo unadhani wewe, no, ni kuishi katika dhana ya kimahusiano, yani kuweza kuolewa na mtoto mdogo. Kama kawaida tumeweza kusogea na kuweza kupiga naye story moja mbili tatu hapa ili aweze kutudadavulia nini ambacho kiliweza kutokea kabisa na nini ambacho kimeweza kumvutia. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Njema za kwako wewe?
Ase, mama ni njema. Mama, mimi nina miaka 20 kama na 6 hivi na 5 hivi. Mimi bwana nina miaka mingi kuliko mume wako mwenye miaka 21. Unanionaje kwanza?
Nakuona upo vizuri.
Kwa hiyo vipi mume wako anakusalimia shikamoo?
Atanisalimiaje shikamoo wakati mimi mke wake?
Kwa hiyo mimi haina haja pia kukusalimia shikamoo.
Kwanza utakuwa umekosea sana, ndio maana niliitikia kwa unyonge.
Sawa sawa mamangu. Sasa mama, kuna baadhi ya vitu hapa nataka tuweze kuvizungumza bwana. Ni kuhusiana na ndoa yako wewe na yule kijana wetu mdogo kabisa yule. Tunataka tuzungumze mambo mengi sana. Sijui utakuwa tayari kuweza kufunguka siku ya leo.
Mimi nipo tayari, kazi kwenu.
Okay, sawa. Sasa mama, tunataka kujua kwanza kitu kimoja. Huyu kijana wetu huyu, ilikuwa kuwaje? Mmekutanaje kwanza? Mmekutana wapi?
Tulipokutana.
Mm.
Tumekutana tu mitaani.
Mm.
Alipokuwa anaishi na mimi nilipokuwa naishi kidogo ilikuwa sio mbali sana.
Alikuwa sio mbali sana.
Mimi nikienda sokoni naonana naye.
Mm.
Nikienda dukani wapi nakutana naye.
Mm.
Na yeye akipita kwenye vijiwe lazima anione.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndio tukaanza kutamaniana.
Kwa hiyo ulivyomwona mara ya kwanza ikawaje sasa?
Mimi nilipomuona kabisa mara ya kwanza nilichukulia vitu vya kawaida kabisa kabisa, nilichukulia tu kama kijana wangu, ni mtoto ambaye wa pale mtaani, kwa hiyo wala ilikuwa wala.
Mm. Mm.
Lakini zidi ninavyoendelea kukaa naishi, na ule ukaribu ukawa, kiukweli kuanzia mwanzo yule kijana hajawahi kuniamkia.
Mm. Mm. Yes.
Sielewi alikuwa na maana gani kuanzia mwanzo, alikuwa hajawahi kabisa kabisa kuniamkia. Vijana wote utakuta wananiamkia lakini yeye hajawahi.
Hajawahi.
Kwa hiyo tukikutana naye hivi njiani, utakuta tu oya vipi?
Mm. Mm.
Naambia poa, mimi napita. Sasa kupitia kile, kwa hiyo ile oya vipi na mimi nikimwangalia nikamwambia huyu kijana mbona aniamkii vipi?
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaanza, binadamu lazima nikaanza kidogo nikavutiwa, lakini kuvutiwa vutiwa nikasema huyu angekuwa kidogo umri umesogea sogea, mimi huyu ningemsogelea kwa ujirani zaidi.
Mm. Mm. Aha.
Lakini kila nikienda mtoto naye anazidi kujileta na mimi nazidi kujipeleka, mtoto anajileta na mimi nazidi kujipeleka.
Mm.
Kwa hiyo siku ya siku mtoto akafunguka.
Wewe ndo ni mtoto alianza kufunguka, wewe ndo umeanza.
Amna, mtoto ndo kaanza kufunguka.
Ndio ilikuwa ile kiutani utani ile wazee tunazoea kuitana mkwe mkwe, na wewe ukawa unaita hivyo mkwe mkwe, ikawa mkwe kweli.
Mkwe mkwe mkwe, mamtu mamtu, oh, mama vipi mambo hivyo.
Mm.
Lakini mama alikuwa anaita siku chache sana, lakini mama mkwe mama mtu ya.
Ah.
Kwa hiyo siku ya siku tukakutana, oya vipi bwana, safi.
Mm.
Unaonaje tubadilishane namba?
Yeah.
Nikamwambia itakuwa vizuri, haina shida.
Aha.
Unanipa muda wa kukupigia mwisho saa ngapi?
Mm.
Nikamwambia muda wote wewe piga.
Mm. Ah.
Basi tukaanza kuchati chati message, naona message zake muda mwingine sizielewi elewi.
Mm.
Lakini kwa vile na mimi nilishaanza kumuelewa elewa nikawa nazipokea.
Aha, kwa hiyo kumbe mara baada ya songo mbingu la hapa na pale mkaamua kuwa exchange number. Na mlivyo exchange number mambo yakaendelea hivyo mazima.
Mambo yeah.
Vipi mnavyoendelea na mambo yenu yale mapenzi yenu vipi? Jamii inawachukuliaje kwanza? Ilikuwa inawaonaje wakati inawaona pale mko vile na mtoto?
Unajua tena jamii bwana, kama jamii hawakosagi la kusema, hawakosagi la discussion.
Mm, mm, mm,
Ehe, wakaanza pale, jamani, yule bi mkubwa vipi? Sijui nini na nini na nini. Mimi nawaambia jamani, vipi hiyo vipi?
mm,
Si mwenyewe nimeamua.
mm, mm,
Mwenyewe nimeamua sasa. Mtoto kanielewa na mimi nimemuelewa, basi tunaishi.
mm.
Wanasema watakosa kusema, wanasema.
Okay, sawa. Labda pengine sio kwamba kwa wingi wa fedha zako labda kiasi ambacho umekuwa nacho ndio kilikufanya uweze kumshawishi kijana yule kuwa naye au ni nini hapo?
Hapana, fedha mimi hata kama ninayo lakini sio fedha ile ya kumbabaisha mtu.
Mm,
Ehe, labda nilikuwa na mizigo yangu kadhaa.
mm,
Ehe, unajua tena nikawa kila tukienda nilipokuja kuna nili kila tukienda huyu vipi, nikaanza kwenda kwenye vifurushi furushi vyangu.
mm, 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 mm,
Nikaenda hatimaye mtoto akanasa kwenye ulimi.
mm. Aha. Kwa hiyo kuna ishu nyingine hizi za kawaida kabisa za kifamilia, mambo ya kushauriana ya kifamilia, kijana anatoa ushauri mzuri kabisa ambao umesimama, au ni wewe unakuwa mshauri?
Ushauri wa kifamilia kivipi labda?
Labda kuna jambo fulani ambalo unatakiwa kuweza kulisolve katika familia pale. Siku zote tunasema baba ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo kijana anasimama kama baba kabisa ndani au inakuwaje hapo?
Yaani yupo vizuri kuliko mtu mzima.
Kuliko mtu mzima.
Vibaya mno.
Okay, sawa. Labda kwenda kumfikia yule, palikuwa na ugumu gani mpaka unaweza kumfikia huyu kijana?
Kumfikia yule nani?
Yaani mpaka kwenda kutamkiana kabisa, bwana, tunatakiwa tufunge ndoa, palikuwa na ugumu gani pale?
Palikuwa hapakuwa na ugumu.
Mm,
Hapakuwa na ugumu. Baada tu tulipoanza kuelewana basi yeye akasema bwana, mimi nataka huu mzigo ni uchukue mazima.
mm, yeah,
Nikamwambia haina shida.
yeah.
Haina shida.
Lakini tunajua bwana, watu wazima bwana, utu uzima dawa.
Yeah.
Hamna kaishuishu kokote labda ambako ulikafanya bwana ukamtupia. Unajua sio wakati tunasoma bwana, kipindi kile kulikuwa kuna vidawa fulani, vidawa vya Kimasai vile bwana. Ukikapata kale kadawa ka Kimasai unaambiwa bwana, nenda kamtafute binti fulani, kamtafute kijana fulani, afu fanya kama unamwekea kwenye benchi analokaa darasani, akifika tu akikaa akikuona tu muda wote anakuwa anakutamani wewe tu. Vipi ulifanya kaa njia yako, labda kama kuna kailizi kidogo au kadawa dawa fulani, kwa siri tu,
Bana, mapenzi hayana dawa. Mapenzi hayana dawa.
kwa siri tu mama.
Vijimizigo tu vidogodogo tu. Sio kivile, vijimizigo tu kidogo.
Ah, ni kidogodogo tu kwa ajili ya usalama na ulinzi yani.
Kidogo. Kwa ajili ya ulinzi na usalama wangu.
Mm.
Basi.
Maana kwa kawaida tu hivi kwenda kumwambia kijana afu ni mtu miaka zaidi ya 60 afu uende kumkuta na kijana wa miaka 21 afu kumwambia I love you, anaweza akakuona kama umechanganyikiwa.
Kwanza naomba uondoe hicho kitu cha mimi nina miaka 60.
Eh.
Mimi bado miaka 60 bado kabisa kabisa kabisa.
Ah, eh.
Wallahi ninakuapia. Labda umri wa miaka 60 labda dada zangu huko alionitangulia.
Mm.
Mimi ni mama lakini sio bibi kikongwe.
Ah,
Ehe, sina miaka 60.
sti haijafika hiyo.
Ehe, haijafika, nina miaka kwenye 49 hivi.
Mm.
Ehe, na ninakubali kabisa yule kijana bado mdogo na yeye anakaribia miaka 20, 22 hivi, 23 atakuja kuisema mwenyewe.
Mm. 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 Eh.
Ehe, lakini miaka 60 bado, lakini nimeshamuelewa na hamna wa kutuachanisha.
Eh. Ase. Kwa hiyo sasa mama yetu, katika mtazamo wa kijamii, mtazamo wa watu ambao wanawasema hususan katika serikali, wao wamekuja wamesemaje kuhusu hili ambalo mmepata kuendelea nalo?
Na sasa serikali wataingilia mapenzi yanawahusu, inawahusu.
Mm.
Sasa Serikali itoke from nowhere mpaka kwangu, oh mama umeolewa na kijana mdogo vipi? Sio mwanafunzi yule.
Mm.
Ameshamaliza. Yule kamaliza, kasoma shule ya msingi, kasoma sekondari.
Mm. Mm.
Ehe, bahati mbaya akubahatika kujiunga na elimu ya juu.
Mm.
Kwa hiyo yupo, ameshaanza mwenyewe maisha yake, yupo, sio mwanafunzi. Miaka 20 na sio mwanafunzi, hajabakwa.
Mm.
Na yeye mwenyewe amenitamani na mimi nimemtamani hivyo. Hajabakwa. Sasa serikali itoke huko aje inishutumu mimi yani haliwahusu jambo langu. Serikali haiwahusu jambo langu la kumpenda mtoto.
Okay, hili swali tukikutana na kijana nitamuuliza atanijibu vizuri, lakini hata wewe natamani uweze kunijibu. Hamjafikiria kwa ajili ya kuweza kupata familia hususan watoto?
Watoto.
Ndio.
Watoto yeye kama yeye watoto lazima wapatikane.
Mm.
So umenielewa eh?
Mm.
Watoto yeye mimi nitamruhusu.
Mm.
Kiukweli kabisa kabisa mimi labda naweza nikasema nimepoteza uwezo wa kuzaa.
Mm. Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Ehe, nimepoteza uwezo wa kuzaa na mimi pia nina akili.
Mm. Mm.
Ehe, itakapofikia huo muda nitamwambia sasa, mume wangu, naomba toka, kama kuchepuka chepuka, kama nikutafutie mke ili tuwe wawili tafuta, ili apate watoto angalau wawili watatu, basi na yeye aitwe baba.
Mm. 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 Angalau wawili watatu. Okay, sawa. Sasa nataka kuuliza kuhusiana na mama wa mtoto.
Yeah.
Mama wa mtoto, yeye anasemaje kuhusiana na haya mahusiano ambayo yanaendelea? Ameyabariki au kuna nini kinaendelea hapo?
Kwanza naomba nikurekebishe hiyo kitu ulichosema mama wa mtoto.
Mm.
Sema mama wa mume wako.
Yes.
Sawa eh?
Mama mkwe.
Mama mkwe.
Mm.
Mama mkwe wangu ni mama wa mume wangu.
Mm.
Mama wa mume wangu yani anachonga sana.
Mm.
Yani anasema kiasi kwamba ananikera.
Mm.
Yani ananiumiza.
Mm.
Hataki kabisa yani hata tukikutana hivi njiani salamu zetu za kubabaisha sana sana sana.
Mm. Mm.
Nikimsalimia au sijui nini sijui nini, lakini ndio namwambia ndio hivyo sasa, hamna jinsi, nishachukuliwa na mtoto wake.
Mm. Ah. Sasa mama mkwe ni mdogo kuliko wewe. Huoni kama kuna shida hapo, yuko sahihi hapo?
Hata kama yupo sahihi sasa ndio hivyo, si ndio tushaelewana na mwanae. Yeye atake asitake, mimi mama mkwe wake.
Mm. Mm. Mm.
Na angekaa angetulia angekula sana matunda yangu mimi.
Okay, sasa kwa fununu za ndani ni kwamba familia inalalamika, mama analalamika, na umeshasema anachonga sana. Wewe unafanyaje sasa kwa ajili ya kuweza kuachana kabisa na huyu mtoto ambao upo naye sasa hivi ili kuweza kumridhisha mama yako mkwe?
Wao wenyewe watatulia.
Mm.
Nina imani kabisa watatulia.
Una imani kabisa watatulia, yani huna shaka.
Yani sina shaka watatulia. Kwanza watanielewa, alafu watanipenda na watarudi kwenye mstari na tutashirikiana na wao kama ninavyoshirikiana mimi na mume wangu.
Mm. Mm.
Haina shida.
Okay, sawa. Katika desturi ya Kitanzania, katika desturi ya Kiafrika na baadhi ya maeneo mengine, tunajua katika swala zima la ndoa kuna ishu huwa inaitwa kutoa mahali. Vipi, kijana huyu alikuja kukutolea mahali? Na kama alikuja aliitoa kwa nani? Na kama hakuja, kwa nini hakutoa mahali? What I know ni kwamba akishika uchumba huwa kinashikwa na wazazi. Wewe kwa nini ukichukua wewe mwenyewe?
Hapana, kishika uchumba bwana, nani kifunga uchumba akishikwi na wazazi.
Mm. Mm.
Kifunga uchumba ni mwenyewe mke ndio anakishika.
Mm.
Yaani kinaitwa kifunga uchumba.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Mke mwenyewe ndio kinamuhusu.
Ah.
Ehe, barua ndio inayowahusu wazazi.
Ah.
Ehe, kuna barua, kuna mkaja, kuna sijui mahali ndio baadaye itakuja kunihusu mimi mwenyewe. Lakini hivyo vyote ameshatoa na majibu yamesharudi, tupo kwenye prosesi ya kumalizia mahali yake.
Mm.
Tuingie kwenye dini sasa, afunge na mimi nifunge hivyo.
Okay. Hili jambo bwana linahitaji maelezo marefu sana. Nadhani hata tukisema tuyaongee leo hatuwezi kuyamaliza.
Ni kweli kabisa.
Tunakuja tena kwa ajili ya kuja kuzungumzia hayo mambo mengine kwa muda mwingine, maana hii ni ndoa ambayo inasimama kama kioo kwa kweli, na tutakuwa tukiitembelea mara kwa mara. Sasa unatuahidi nini au unatuambia nini kuhusu ndoa hii tunapoelekea mwisho sasa hivi?
Yaani ninachoahidi watazamaji, ndoa kwanza nataka niifanye yani iwe nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina vihela fulani vya kubadilisha badilisha mboga, nitajiandaa, nitamwandaa mume wangu mtarajiwa.
Mm. Mm.
Ehe, kipindi hicho nina imani nao familia yake watakuwa wameshakubali tayari kutokana na mambo ambayo nitakayokuja kuyafanya, watakuwa wameshakubali, nina imani tutashirikiana.
Mm. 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 Mm.
Ehe, ndoa itakuwepo nzuri sana. Hata we mtangazaji, mtazamaji, nakualika kwenye ndoa yangu.
Mimi nitakaribia.
Karibu.
Ushamnunulia suti?
Hiyo siri yangu sasa. Mnataka muanze kupeleka peleka kunyunyiza nyunyiza huko, muanze kuvuruga vuruga, maana mshaanza kuchonga binadamu.
Au ananunua mwenyewe kwa pesa zake?
Hata mimi nikimnunulia hizo okay, haina shida.
Ina rangi gani?
Hiyo siri yangu, wewe kaa utulie kwanza, unga robo dagaa vichwa.
Ni ya mikono mifupi mirefu?
Jamani nakuhusu.
Eh.
Ah, si ukae utulie sasa. Eka eka ya nini kama unaogea nje?
Kiatu kitakuwa cheusi au cheupe?
Alafu uzuri sasa ni mtoto lakini kiatu tunaendana.
Mnaendana?
Namba yake na namba yangu sawa, na nimepima mguu wangu na kiatu ndio kimemkaa yeye.
Si ni mwili mmoja?
Haya bwana.
Okay, sawa bwana. Ndivyo ambavyo tunamaliza bwana Live Exclusive na mama yetu hapa ambaye alikuwa akitupa mawili matatu hapa kuhusiana na ndoa yake. Ni mama ambaye ameweza kufunga ndoa na kijana mdogo kabisa. Ni mambo ambayo yanaendelea kutokea bwana, si dhambi, si kosa bwana. Wanatuambia hata wenyewe, hata Mtume Muhammad aliweza kufunga na Bi Khadija akiwa na umri mdogo kabisa. So ni swala la sunna, kitu kama hicho. Wanazungumza hivyo, ni kama sunna vile. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.